Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Kitunguu saumu ni moja kati ya viungo maarufu vya mboga. Wengi hutumia kitunguu saumu kuongeza ladha ya chakula. Mbali na kuwa tu na umuhimu wa kuongeza ladha ya chakula, pia kitunguu saumu ni moja ya kiungo cha chakula kilichogundulika kuwa na virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu. Kitunguu saumu pia kinaweza kutumika kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya kwa binadamu. Kitunguu saumu kina faida hizi kwa afya ya binadamu. Kitunguu saumu kinaweza kukusaidia kukukinga na magonjwa mbalimbali kwa sababu kitunguu saumu kina uwezo wa kuimarisha kinga ya mwili. Virutubisho ndani ya kitunguu saumu pia vimeonekana kuwa na uwezo wa kushusha shinikizo la juu la damu mwilini. Kitunguu saumu kina uwezo wa kupunguza mafuta ya cholesterol mwilini, mafuta ambayo huongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Kitunguu saumu husaidia kuondoa sumu hatari mwilini. Kitunguu saumu husaidia kuimarisha afya ya mifupa. Pia kitunguu saumu kina faida nyingine nyingi kwa afya ya binadamu na nimeshazielezea kwenye video nyingine. Angalia linki kwenye description hapo chini. Lengo la video hii ni kukuelezea tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua kama unataka kutumia kitunguu saumu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu kabla ya kula kitunguu saumu ni kwamba kitunguu saumu kinasababisha harufu mbaya sana mdomoni. Ili kupunguza tatizo hilo, ni vizuri kutumia kitunguu saumu kwa kuchanganya na vyakula vingine kuliko kukila peke yake. Vilevile kuna baadhi ya watu wakila kitunguu saumu hupata allergy. Kama unapata allergy ukitumia kitunguu saumu, ni vizuri ukaacha kukitumia. Pia baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa kitunguu saumu kinaweza kusababisha damu kushindwa kuganda kwa wakati endapo utapata jeraha. Hivyo haishauriwi kutumia kitunguu saumu kwa wingi kama unataka kufanyiwa upasuaji au unataka kuingia leba, kwa sababu kinaweza kusababisha damu kushindwa kuganda kwa wakati na kusababisha kupoteza damu nyingi. Pia kama unatumia dawa za kuzuia damu kuganda, ni vizuri kupata ushauri wa daktari kabla ya kutumia kitunguu saumu. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.